Kwa wale basi ambao hamnifahamu, mimi naitwa Mama Franjo, na kama hujasubscribe basi hakikisha una subscribe ili kuendelea kufuatilia story na mambo mengi ambayo yatakuja kwenye channel yangu. Ya kwanza kuna part 1, kuna part 2, part 3, part 4 na hii iko part 5. Na usisahau kabisa kusubscribe hapo chini kwenye button nyekundu ili uweze kuendelea kufuatilia mkasa huu ambao mimi binafsi umenitokea. Sio kama ni hadithi, kama nimesikia sehemu au kama nimesoma sehemu au nimeona sehemu, ni kitu ambacho mimi binafsi kimenitokea. Na uko mbele mwishoni, kwa sababu ndege ya rais mwenyewe Mheshimiwa aliyopita Jakaya Kikwete ndio ndege ambayo kuja kutuchukua kutoka kutuokoa, yani baada ya kuokolewa ndege ndio ndege yake mwenye Mheshimiwa Rais ndio ilituchukua sisi. Kwa hiyo sio kitu ambacho naweza nikatunga au nini, hapana, ni kitu ambacho kipo na kilitokea miaka 8 iliyopita. So karibu sana. Mungu apumzishe kwa amani. Basi kwa hiyo yani nilijirusha chini, hata sijui nilijirusha vipi, sijui. Baada kujirusha chini, zile risasi sasa zikaanza kupiga piga, yani pa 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 pa, yani wanapiga, wanarusha tu, piga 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 piga. Basi baada ya kupiga piga zile risasi zikawa kama zimesimama kwa dakika chache. Sasa muda huo zimesimama, kumbe ndio walianza kuingia kwenye meli. Baada ya kusimama sasa, mimi sijui hata akili ilitoka wapi, hata sielewi akili ilitoka wapi. Mimi nilichokifanya nikashuka kwenye, nikwambia tulikuwa juu. Mimi nilichokifanya nikashuka kwenye zile ngazi. Yaani kitendo, yani naongea ni kitendo cha, yani ni kitendo kimefanyika faster. Yani kuliko hata maelezo. Kitendo yani cha faster. Nikashuka chini haraka kwenye ngazi haraka haraka. Nilipofika chini kwenye ngazi sasa sielewi niende wapi. Sioni mtu, yani sioni mtu. Sioni, macho hayaoni. Nipo naangalia lakini sioni. Unaona? Akili yangu tu ghafla ikaniambia ingia jikoni. Naona basi kwa sababu ukishuka tu ngazi unaingia jiko ile hapo unaingia basi. Mimi nikashuka ta, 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 nikaingia kweli jikoni mle. Kuingia jikoni naingia tu he. Naona mna jikoni pia kuna watu wengine pia wamejificha. Unaona? Kwa kama kuna watu watatu hivyo wamejificha. Na mimi nikatafuta kona yangu, kajiko kadogo sana humo, kadogo sana kajiko. Humo humo nikaingia na mwingine akaingia pembeni, mwingine pembeni. Sijakaa kidogo kuna jimama lingine nalo jinene sana yeye likaja likaingia na mle ndani basi. Alipoingia huyo sasa tukabidi tufunge jiko. Unaona? Yaani hamna mtu anayesogelea jiko. Ila kuna mkaka mmoja sasa yule ambaye wa Brazil. Mmoja alitoka Brazil, akapata ujasiri, akaenda akachukua mlango ule akaufunga. Funga, yani hata hatujui jinsi ya kufunga maana sisi tulikuwa abiria. Unaona basi. Akafunga. Kwa hiyo nikawa mimi, huyu mkaka wa Brazil, kuna huyu mzee anaitwa Mzee John, kuna huyu mzee mwingine anaitwa Mzee John, Mr. Paul, alafu kuna huyo mama anaitwa Rahma. Kwa hiyo tukawa watano. Basi. Yaani ndugu zangu, sijui nielezee vipi humu ndani. Sijui nielezee vipi mle ndani hali tuliokuwa nayo. Maana tulikuwa tulii, lakini machozi yanatoka. Tukawa tumejificha kwa hiyo mle ndani kwenye jikoni. Basi kwa hiyo tukawa tumejificha mle ndani jikoni kama watu watano. Yaani tulikuwa hatulii. Tulikuwa hatuwezi kutoa sauti. Sababu kama tungetoa sauti ya kulia wangetusikia, wangekuja. Unaona? Na hatuelewi nini kiliendelea huko juu. Unaona? Kama ndio tuelewe, kama waendelea kushuti watu kama vipi, yani tulikaa mle ndani tulikuwa hatulii lakini tunalia. Yaani moyoni tunalia, machozi tu yanatoka yanatoka. Yaani sijui nisema, yani tulikuwa tu, yani tulikuwa sijui tu, kila mtu alikuwa anawaza anavyojua yeye. Lakini sauti zilikuwa hazitoki. Kila mtu analia, anawaza, anaomba na sali kadri anavyojua, kwa sababu yani kila mtu anasali sala yake ya mwisho.
Mimi nasali sala yangu ya mwisho. Basi ndo hivi, yani hivi ndo mwisho wangu, ndo hivi maisha yangu, ndo hivi. Naona. Na mbaya zaidi sisi tulikuwa wanawake. Naona. Sisi, mimi tulikuwa wanawake watatu, mmoja ndio alikuwa anaumwa. Sisi wawili ndio tumejificha humo ndani, mimi na huyo mama. Basi kwa tulikuwa tujui kama sisi wanawake wakitukamata watafanya nini. Unaona? Kama je wakitubaka kwanza kabla kutuua, hatujui. Kwa hiyo yani hatujui tunakufa vipi, lakini tunajua tutakufa kinyama. Naona basi. Huku nje sasa, baada ya kumbe baada ya kushuti huku upande wa nyuma wakaenda kushuti na upande wa mbele kule. Kwa hiyo watu wa mbele kule watu walikuwa wanatembea tembea kule mbele, wakarudi wakaja huku ndani kujificha vyumbani, na sisi wa juu wengine tukawa tumekimbia, wengine wakabakia kule kule juu, wamechanganyikiwa walichofanya, wamebakia kule kule juu. Basi kwa Wasomali haraka kuona watoto wameshakimbia, wakapata mwanya wa kuingia kwenye meli kiurahisi tu, unaona, kwa sababu meli nyingine zinakuwa zina habari zina fight, wale wamepiga makombora bado wenyewe wanapiga bunduki hivyo, unaona, kwa wanakuwa wanapiga. Lakini kwa sisi sidhani hata kama bunduki tulikuwa tunachukua bunduki kadogo tu, sidhani kama kalikuwa mle ndani. Basi kwa hiyo ikawa rahisi kwao, walivyoona watoto wanatawanyika wakaingia. Baada ya kuingia ndani ya meli wakaenda moja kwa moja juu, kwa sababu wao moja kwa moja wanafanya wanakimbilia kwa captain kama nilivyowaambia. Wakapanda juu kule. Baada ya kupanda juu wakaanza kumtafuta captain sasa. Kumbe yule msaidizi tayari amesha, bahati mbaya ameshafariki. Ile waliompiga ilikuwa nasikia imempata hapa. Mimi sikuona, mimi nilijificha. Basi kwa hiyo yule msaidizi bahati mbaya ndio akawa mwenzetu ameondoka hivyo. Kwa hiyo wakaanza kumsaka, kuuliza wale watu wote, wakawakusanya. Yule mtu alikuwa amelala pale pale, madamu yametapaka kila kona kule juu. Basi wakauliza captain yuko wapi? Where is the captain? Naona basi sio wote walikuwa wanajua Kiingereza, mmoja au wawili wachache sana wanajua Kiingereza kile kidogo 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 kidogo. Basi where is the captain? Where is the captain? Basi captain pale alikuwa muda huo, kwa sababu alikuwa amelala na hizo vurugu na nini zilivyosikia, kwa hiyo akawa ameamka, na sababu alikuwa amelala kule juu chumba chake. Basi kwa hiyo akaja akaamka captain nini, akaona yeye ameshaamka kwenye hizo vurugu vurugu sijui. Basi kwa hiyo ndo akatoka pale, wewe ndio captain, wakamchukua mpiga piga piga captain wetu, wakampiga sana, atuambie mko watu wangapi humu ndani. Basi captain unajua mtu kwa ushachanganyikiwa, basi akawa hajui la kuongea lolote, wakamwambia tunaomba passport za watu wote. Naona basi kwa hiyo muda huo wote washawachukua watu wengine, watu wa pale juu ambao wanawaona vyumbani, washawachukua wote, wamewapandisha juu, wamewakalisha kichurachura hivyo, wamewakalisha kichurachura. Basi baada ya pale akamwambia naomba captain na ni passport za watu wote walikopo ndani. Basi kwa sababu passport alikuwa nazo captain, naona baada ya kukaguliwa kule Komoro na kuungiwa visa ya kutoka, zikawa bado zibakia kwa captain. Basi kwa hiyo captain akachukua zile passport zote akampa. Naona basi baada ya kumpa sasa ndo akaona oh, kuna watu watano hapa wapo, wako wapi? Ndio anapandisha juu. Sasa sisi mle ndani tunasikia sasa zile hatua wanapandisha kwenye ngazi, naona yaani tuko tu, yani sisi tuko tumekufa mara mbili, yaani hao wamekufa mara moja, lakini sisi ambao tuko kule ndani ambao tumejificha tumekufa naona mara mbili au mara tatu tayari tushakufa. Naona basi. Kwa hiyo huku sisi tunaendelea tu kuomba. Kwa hiyo sasa kwa namna moja au nyingine tukawa tunajua labda lengo lao ni pesa na vitu ambavyo watu wanavyo na nini na nini. Unaona? Kwa hiyo tukawa nadhani labda watachukua hizo pesa na nini huko juu, mabegi yetu si hapo kuona, watachukua kila kitu, watachukua alafu waende. Basi wale watu kule juu sasa, baada ya captain kumaliza kuongea naye, wakamwambia captain, hizi passport zinaonekana kuna watu watano wana miss hapa. Kuna wanawake wawili na wanaume watatu, wako wapi? Umewaficha wapi hawa watu? Yaani muda huo captain wetu ndio akazidi kuchanganyikiwa, nikachanganyikiwa, kazidi Kuona kwamba kuna watu watano wana miss, unaona. Kwa hiyo akahisi labda captain na baadhi ya watu wengine wakahisi kwamba sisi labda na sisi wakati wale wanatuvamia labda wametupiga mabunduki, labda wametupa kwenye maji, labda hawajaongea, naona Wasomali labda hawajaambia, wanawageuzia kibao, naona. Basi yani hapo captain wetu ndio akawa amezidi kuchanganyikiwa kuambiwa kuna watu watano hawapo, na Wasomali nao ndio wanawakazania sasa watu watano kwa pige sana captain, piga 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 captain. Da. Basi kwa hiyo baada ya pale wakati wa wengine wa Somali wakashuka chini, wanaanza kutafuta sasa sisi watano ambao hatupo. Muda huo huo wakawaamrisha watu wengine watu wetu kati ya watu wetu wachukue ile maiti, waichukue waitupe kwenye maji. Baada ya kumaliza kusafisha manini manini, watu wamechanganyikiwa na nini, wakawachukua wote wakawashusha chini kwenye vyumba, kwa sababu vyumba viwili nikwambieni vya chini, afu juu ndo kuna cha kapteni. Basi kwa hiyo wakawaambia watu wote washuke chini kwenye vyumba vya chini. No, basi kwa hiyo wakawashusha wakawafungia mle ndani kwenye vyumba vile viwili. Baada ya kufungia kwenye vile vyumba viwili, wakaanza kuambia sasa waanze kutoa hela. Lakini kabla ya hapo wakaanza wakauliza wafanyakazi wa ndani nani na nani nani, wakachukua wafanyakazi wa mle ndani wakawaweka pembeni. Kila mtu akachukuliwa na Msomali mmoja mmoja kaka standby. Basi baada ya hapo wakamchukua mpishi sasa, wakamwambia twende tuonyeshe jiko liko wapi. Basi ndio mpishi sasa kuja chumba nani jikoni sasa, nataka aje afungue mlango aonyeshe Wasomali jiko lilipo. He, mpishi anakuta mlango umefungwa. Naona basi yule tombo unaona mlango umefungwa. Humu ndani kutoka kuna wale hao wakina Rozi itakuwa wako ndani. Basi sisi tulikuwa tu yani tumechanganyikiwa huko, unajua baba na wenyewe wamefariki, au wametupa kwenye maji huko, naona kumbe inawezekana wakawa wako ndani. Basi sasa yule mpishi akaanza kugonga, Wasomali wakaanza kugonga sasa, open the door, open the door, mama ya yani humo ndani yani hata sijui niwaambie ni sijui niwaeleze ni vipi hali tuliokuwa nayo humo ndani. But kwa tunaomba, yani tunaomba kila mtu tunajua tena, yani hapo ndo kama hatujui kama wenzetu kwamba wameuliwa, basi tulikuwa hatujui nini kimeendelea kule nje. No. Kwa kila mtu akawa anaomba kwa dini yake sala ya mwisho, labda ndo ndio kutuua au vipi? Si. Open the door, open. Nani atakayesogelea ule mlango ufungue? Nani? Wanawake si wale wanaume watatu tuliokuwa nao. Nani anaweza? Kwanza nani anaweza kubali aende mtu pale akafungue? Open the door, open the door, open the door, open the door. Hakuna alifungua. If you don't open the door, we are going to kill all of you. Open the door. Yani hapo ndo kabisa tushaambiwa tena tunauliwa. Tutaanzaje kufungua mlango?